Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Jikoni na Asya. Sasa video leo tutakwenda kutengeneza dinner rolls. Recipe hii nilikuwa nishaifanya kitambo, lakini ilikuwa haina sauti na sijaweka maelezo. Samahanini kwa hilo. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza video nyingine ambayo nitaeleza maelezo mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji nimetumia maziwa kikombe kimoja, maji kikombe kimoja, vijiko vitatu vya sukari, kijiko kimoja kidogo cha chumvi, hamira pamoja na mafuta ya chakula. Kwenye yale maziwa na maji yafaa kuwa yawe ya vuguvugu. Utachanganya ile sukari na hamira kisha utaiwacha kama kwa dakika 5 ipate kufura, au wazungu wanasema i-activate. Kufanya hivi ndio utajua kuwa hamira yako iko sawa ama ime expire. Uona ikifura kama hivyo utajua hamira yako iko sawa. Kisha kwenye ule mchanganyiko wa maziwa na hamira utakwenda kuweka yale robo kikombe ya mafuta ya chakula. Kisha utaanza kuweka unga kikombe kimoja baada ya kimoja. Nimetumia unga takriban vikombe 4.5, lakini kwanza utachanganya vikombe 4, kisha ile nusu iliyobaki utaikandia baadaye. Utachanganya vizuri ule unga, kisha utaukanda vizuri kwa muda wa dakika kama 7 hivi, ukande mpaka ulainike. Na unga wa mkate au wa hizi dinner rolls huo unafaa kuwa mwepesi, kwa hiyo usiwe na wasiwasi ukiona unga wako unanyata nyata, hivyo ndio unafaa kuwa. Hapo ninatumia kile kikombe nusu cha unga ambacho nilikibakisha kukandia. Nitakwenda kukanda unga wangu mpaka ulainike, kisha tutafanya process inayofuata.
Kama hivyo unga wangu ushalainika, nitauweka kama donge kama hivyo. Kisha nitachukua bakuli lenye nafasi, nitanyunyiza mafuta kidogo ya chakula ili unga usipate kushika kwenye bakuli. Kisha nitapaka yale mafuta kwenye bakuli lote, au unaweza pia kunyunyiza unga, lakini mafuta ndio ina work best. Utachukua unga wako utauweka pale ndani kwenye bakuli, kisha utafunika, utawacha kama kwa muda wa lisali moja upate kuumuka au kufura. Baada ya lisali moja, kama mnavyoona unga umefura vizuri, na unafaa kufura at least ukue mara mbili ya ile size yake ya kwanza. Baada ya hapo utanyunyiza unga chini, kisha utaumimina ule unga pale chini. Alafu utaukanda kanda kidogo, sio sana. Kama hivyo unafanya kama kuchanganya tu. Alafu sasa nitaenda kufanya kukata, nifanye madonge. Na kumbuka unga wa mkate ama unga wa hizi buns huwa lazima uumushe mara mbili. Mara kwanza utaumusha kama vile nilivyoonyesha pale mwanzo. Alafu mara pili ukishapiga madonge kama hivi lazima tena iwache uumuke tena. Ukishamaliza kufanya madonge kama hivyo, nimechukua chombo changu cha kuokea nimekipaka siagi. Nitachukua yale madonge niyapake kwenye kile chombo changu cha kuokea. Unaweza kutumia pia sufuria ya kawaida. Kama hivyo mnaona nimeacha na nafasi kidogo katikati.
ndio ipate kufura vizuri. Alafu nitakwenda tena kufunika, niwache kwa muda wa kama dakika 15. Kisha ndio tutachoma kwenye oven ama kama unachoma na makaa. Kama hivyo mnaona madonge yamefura vizuri. Sasa ndio tutaelekea kufanya process za kubake. Hapa nimechukua yai nimelipiga, alafu nitapaka juu ndio ipate kushika rangi vizuri. Pia inafanya hizi skonzi zako zisiwe ngumu juu. Baada ya hapo nitakwenda kuweka kwenye oven kwa moto wa 180 degrees mpaka zipate rangi nzuri kama hivyo. Kisha utazitoa uziache zipoe na recipe yako itakuwa imekamilika. Kama hivyo mnavyoziona ziko laini sana. Na mpaka hapo tumemaliza recipe yetu ya scones. Natumai mtapenda recipe hii na mtajaribu. Na scones hizi nimepikia kuku wa kuoka kwenye oven pamoja na tomato sauce. Hiyo itakuwa ni ndio video inayofuata. Ukiwa na swali lolote uliza kwenye comment. Na mpaka hapa, maasalam.